Naibu Rais William Ruto yuko katika mkutano mkubwa wa kisiasa huko Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Ruto ameandamana na wabunge na wanasiasa kutoka maeneo tofauti nchini kupigia debe chama cha UDA na azma yake ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu ujao utakaofanyika Agosti mwaka huu. Sasa tuelekee moja kwa moja hadi kule Eldoret ili kujua yanayoendelea.
Za serikali ya Kenya, mimi nasimama hapa mbele yenu kwa niaba yetu mliotupatia nafasi ya uongozi, niseme asanteni sana. Nimesema asante sana, niarudia asante sana. Kale kongoi mising, kale hii, kale kongoi mising. Na hiyo kazi mliotupatia imetupeleka mbali kwa Kenya hii yetu. Vile mulisikia juzi rais akitangaza, tumetengeneza kilomita 10,000 mpya ya lami, ikiwemo kilomita 450 ya Uasin Gishu County. Tumeunganisha watu kwa stima milioni 8.5, wakiwemo watu 265,000 wa kaunti hii ya Uasin Gishu. Tumejenga technical training colleges 170 Kenya, ikiwemo technical training colleges 6 mpya hapa Uasin Gishu County. Mimi nataka niwashukuru sana wananchi wa Uasin Gishu kwa sababu mumekuwa watu ambao mulituamini, mkatuombea, mkatushikilia, mkatupatia kura zenu, na mimi nasimama hapa mbele yenu kusema asanteni sana. Mimi nataka pia niwashukuru, tulipanga na nyinyi awamu ya pili ya maendeleo ya taifa letu la Kenya iliyokuwa inaitwa Big Four. Hiyo program ya Big Four ambayo ndani yake tulikuwa na mambo ya ajira ya hawa vijana, tulikuwa na mambo ya kilimo na tulikuwa na mambo ya matibabu ya universal health coverage. Mimi nataka niwaombe ya kwamba hiyo program yetu haijatimia vile tulikuwa tumepanga kwa sababu ya hujuma ya watu ambao hawatakii taifa letu mema. Wengine walikuja kati yetu na wakatuletea mambo ambayo hayana faida yoyote kwa mwananchi wa Kenya. Wakatuambia ya kwamba tuwachane na mpango wa ajira ya vijana, mambo ya kilimo, mambo ya matibabu, eti twende tubadilishe katiba na tuweke mambo ya viongozi ndani ya katiba na tuweke mambo ya mamlaka ya viongozi ndani ya katiba. Wakatuletea mchezo mbaya wa rege ambayo ilitupotezea miaka karibu miaka 4. Mimi nataka niwaambie, Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni. Kwa sababu tuliwaahidi mambo ya ajira ya vijana ndani ya Big Four, tukawaahidi mambo ya kilimo ndani ya Big Four, tukawaahidi mambo ya matibabu ndani ya Big Four. Mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia, hata kama Rais Uhuru Kenyatta anaenda kustaafu miezi 7 ijayo, mimi William Ruto nasimama kusema nitalipa deni tuliopatia Wakenya ya mambo ya ajira ya vijana, mambo ya kilimo pamoja na mambo ya matibabu.
Naam, bila shaka mtazamaji, huyo ni Naibu Rais William Ruto akiwa na mrengo wake hapo wa chama cha UDA kwenye kampeni zao za kisiasa katika maeneo ya Uasin Gishu, wako katika eneo la Eldoret. Bila shaka taarifa hii utakuwa unaipata kwa kina kwenye taarifa zetu zijazo. Lakini tusalie siasani na ni kuwa chama cha Wiper sasa kimepuuzilia mbali uvumi kuwa muungano wa One Kenya Alliance OKA unakodolea macho kifo mwishoni.
Haya yanajiri huku kukiwa na udadisi kuwa baadhi ya wanachama wa muungano huo wamekuwa wakiegemea Azimio la Umoja, vuguvugu lake Raila Odinga, na wengine kambi ya naibu rais William Ruto ya Mahasla. Mbunge wa Mavoko Patrick Makau ameshikilia kuwa mpango wa OKA utawashangaza wengi.
You cannot be a leader by giving handouts throughout. You cannot give every Kenyan handout for you to be president. That is why we are supporting Honorable Stephen Kalonzo Musyoka to be the fifth president of the Republic of Kenya. Munanielewa? Watu wengine wanasema OKA imeisha. My friend, that is the surprise of this country. Raila ataenda hivyo, Ruto aende hivyo, OKA tuende hivi. Na pale mbele tukikutana, hakuna mtu atapata 50 plus 1. Sasa round 2 tuulizane ni aje. Haitakuwa ile round ya kutunyang'anya pesa ya political parties. Ndio mnaona mbunge tumeshinda tunapigana. Na hao wanajitanga UDA ati wako na numbers. Mliona vile tuliwashinda? Tunawashinda ni kama wamelala. Ni story tu kupiga piga ati wako na numbers. Hawana numbers.
Naam, bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunaona kama wanaoka watapita katikati. Wanafunzi wapatao 50 wa shule ya upili ya wasichana ya Naivasha waliokuwa wamerejea shuleni walizuiwa kuingia shuleni baada ya kufika wakiwa wamechelewa. Wanafunzi hao waliokuwa wameandamana na wazazi wao aidha waliamriwa kurejea nyumbani. Shule hiyo ilifungwa mwezi Disemba mwaka jana kutokana na vurugu za wanafunzi. Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi wa kanisa wakiwataka wakuu wa shule kutowatia wazazi na wanafunzi kwenye shinikizo na masharti mengi.
Baada ya shule ya wasichana ya Naivasha kufungwa ghafla mnamo Disemba mwaka jana wa 2021 kufuatia vurugu za wanafunzi, hatimaye siku ya wanafunzi kurudi iliwadia. Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi walifungiwa nje ya lango la shule baada ya kufika wakiwa wamechelewa.
Wamesema kama mmechelewa, sisi wazazi turudi nyumbani na watoto wetu. Tuko na wazazi hapa wametoka Loitoktok kama mzazi ako hapa, mwingine ametoka Bungoma, alafu mwambia rudi Bungoma Loitoktok na mtoto.
Kuna wazazi hapo wameghadhabika, wamesumbuka sana, wametoka mbali, wengine wamelala kwa barabara. Tunaambiwa turudi na watoto mpaka Mande. Na hii Mande hawakusema ni siku gani, Mande gani, kwa sababu huku mbele kuna Mande mingi.
Naona mtoto tu angeruhusiwa aingie, kwa sababu kwenda na kurudi nina watoto wengine, si huyu mtoto mmoja, kuna wengine pia wanahitajika shuleni.
Kwingineko, viongozi wa makanisa wamewashauri walimu na wakuu wa shule kutowatia wazazi na wanafunzi chini ya shinikizo nyingi.
Administration ikuwe na urafiki mwema na hawa wanafunzi, kwa sababu sisi kama watumishi wa Bwana, hawa wanafunzi wanapokuja kwetu, tunapoombea, tukiwafanyia mambo ya maombi, tunajua sarakasi mingi zinaendelea kwa hizi mashule, na unaona kwamba watoto wanapo raise issues katika administration hakuna mtu anawasikiza, ndio unaona mambo inakuja inatokea, migomo inatokea.
Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, na tusalie na masuala ya elimu, na ni kwamba chama cha walimu KNUT Bewa la West Pokot ama Pokot Magharibi sasa kimetishia kuwaondoa walimu wanaofanya kazi maeneo hayo ya Kerio kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara ama tishio la mashambulizi ya kigaidi ya mara kwa mara.
Security of each and every person is very paramount. Tukiona situation iko mbaya, tunaambia walimu, go for your safety. We cannot retain our teachers in a risky area. Hata kama wewe nani mwandishi wa habari na unaona hapa kazi si mzuri na usalama yako iko mbaya, you cannot even stay there. Life is paramount to any human being. So we are also urging the government ya kwamba bure walimu yetu wako na wasiwasi sana. Without that, wacha tuangalie in the 2 to 3 days. If our teachers are feeling that their lives are being threatened, we shall tell them to move away.
Naomba pia wazee wa Marakwet wakae chini na wazee wetu wa Pokot ili wapate amicable solution toward this perennial problem. It has disturbed everything. It has disturbed the curriculum, it has disturbed the teachers, it has disturbed everybody. Economy pia has been destabilized because of this insecurity. Kwa hivyo tunaomba serikali, President wetu Uhuru Kenyatta atuletee askari wa kutosha ili masomo ichukue mkondo wake, because up to now watoto wako nyumbani.
Imagine watoto wa shule wanauawa. Mtu hajafika 18, under 18, ajui sheria, ajui nini, ajui watu wanapigana kwa nini, wanauawa. Ninaomba serikali waangalie kabisa mambo ya watoto wetu. Watoto kuuawa, wamama Kwa zamani hakuna mtu angeoa mama, lakini siku hizi hakuna mtoto, hakuna mama, hakuna mzee. Heshima ilienda wapi?
Naam, bila shaka mtazamaji, maeneo haya yamekuwa yakishuhudia mzozo wa mara kwa mara na mashambulizi kufuatia vuta ni kuvute ya wizi wa mifugo. Masuala ya afya, zaidi ya wahudumu wa afya 200 katika kaunti ya Siaya wamepatwa na homa ya korona kwa kipindi cha majuma mawili yaliyopita. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa afya wa kaunti hiyo Dismas Wakla, ambaye amesema viwango vya korona vimekuwa vikipanda kwa kasi tangu katikati ya mwezi Disemba mwaka jana.
Affected by this fifth wave. And it is because a number of these cases that we are testing, we test them in health facilities when they come to seek general treatment. And before they are confirmed to have COVID, they have been handled by workers. And in the course of doing that, ordinarily you expect that my healthcare workers get exposed and they get infected. We, as at last week, end of last week, I had over 200 healthcare workers infected in the entire county. But again, thank God, a number of them have also since recovered and resumed duty. In terms of geographical distribution, Alego, Usonga, and Gem are now the leading. Incidentally, Gem has shot up and I'm seeing big numbers in Yala Township. I think that is because of the testing at Yala. But I'm also seeing big numbers in the last 1 week from West Gem Ward.
Naam, takriban dakika 12 mtazamaji baada ya saa 10 tuelekee katika mapumziko.